Nipo na Williams pamoja na Wilbrod, mzee wa mashuka. Mambo vipi?
Asha safi.
Hii ni kwa pamoja.
Safi safi safi.
Mko vizuri kabisa.
Mbona kama isikiki? Uko vizuri?
Vizuri vipi?
Tumeshuhudia mchezo kati ya Young Princess pamoja na Simba Queens na Simba Queens
Hebu ngoja kwanza, subiri ngoja kwanza. Ujue mwanzo nilivyokuja hapo si shuka shuka, kwani mnaitaka shuka mnaitaka mimi?
sisi tunataka shuka.
Wewe identity yako wewe ni mzee wa mashuka.
Eh?
Sasa uzee upo tayari tumeshaona na mvi. Uzee, hata shuka ndo hatujaliona. Tunaomba uvae shuka ili kusudi ikamilike mzee wa mashuka.
Ikamilike mzee wa mashuka.
Ndo linaongea.
Eh?
Ndo linaongea.
Tunataka shuka likiwepo kidogo, naona unapata ujasiri. Kwa sababu utazungumza nini kwenye mechi ya leo?
Sasa kwa mfano kama hivi. Sasa watu ujue wagawa utamu.
Sisi tena wagawa utamu sisi.
Wagawa utamu leo. Ngoja nifanye mnavyotaka nyinyi.
Vaa shuka mzee wa mashuka. Hapo sasa ndo umekuwa mzee wa mashuka.
Mzee wa mashuka.
Linalojili?
Kwako mzee wa mashuka.
Naam.
Kipigo kingine baada ya mashabiki dabi kula 2-0 hapa tena Azam Complex.
Yaani hapo kwenye kipigo ndo unaponiumiza.
Young Princess kipigo 2-0.
Kwenye kipigo ndo
Simba Queens akiibuka mbabe
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu.
kabisa.
Wewe ni ndugu yangu.
Ndugu yako.
Ujue
Undugu unakujaga mkishafungwa ndo mnaanza kuunganisha vitu, undugu unakuwa sana mkifungwa. Undugu ndo mnaanza kutafuta undugu mkiwa mmefungwa. Mkiwa mmeshinda kelele mtindo mmoja, una ndugu.
kwa maana undugu unavunjika.
Undugu unavunjika.
Kwa wewe sio ndugu yangu.
Sasa hivi undugu upo.
Nikishinda
Ukishinda undugu haupo.
mimi wewe ndugu yangu. Kama yeye ananikataa wewe ndugu yangu. Ujue hawa wagawa utamu, hawa wagawa utamu.
Sisi.
Nyinyi hapa.
Sawa.
Wakina Jairuti wagawa utamu.
Sawa. Sawa.
Kwa sasa leo katika mechi mbili za mashabiki na hizi tunataka tuwafurahishe waonekanike nao wamo. Ujue siku zote kuna mchapa mtoto, inabidi siku moja umuonyeshe, yani hata kama amefanya kosa mletee zawadi naye ajipongeze. Lakini sio kwamba kila siku mtoto afanye kosa unapiga, mtoto afanye kosa unapiga. Inabidi siku moja hata kama amefanya kosa vipi, yani mletee zawadi naye ajipongeze. Kwa sasa ndio kitu ambacho tunakifanya sasa hivi. Tumekifanya kwa mashabiki, tukosa kwamba mtoto kakosa, lakini ngoja tumpe zawadi, tukampa zawadi, akajipongeza, akafurahi, akasema kweli na mimi kweli baba ananijali. Na leo hii imekuwa hivyo hivyo, lakini sasa kwamba kitu kimoja, wasijipe 100% kwamba kwenye mashindano haya na mashindano yale vyote vinafanana.
Kakaangu Mashuka, samani kidogo, samani kidogo kidogo na kuingilia kidogo, dakika sekunde moja, sekunde.
Naam. Mimi lazima nipokee, yani mimi lazima nipokee samani yako.
Safi.
Mimi nakuruhusu
Eh bwana, mimi kuna kitu kimoja kinaniumiza.
Tuambie Baraka.
Hivi nyinyi washabiki wa Simba hamjui kiasi gani watu wanavyowapambania, watu wanavyowahangaikia nyinyi mkae sawa. Hivi unatumia akili?
Kama mmeshindwa kuwapambania goli na milioni 20, mtaweza kupambania sisi hivi?
Na nisikilize blaza, hizo milioni 20 zina affect wapi Yanga Afrika? Mbona mnazugwa kwa vitu vidogo?
Kama mlishindwa
Watu wanapambana kuhangaikia, nyinyi mnazibwa macho, mnafungwa macho.
mnatuhangaikia kwa lipi?
Fungukeni.
Mmetuhangaikia kwa lipi?
Fungukeni. Matokeo ya Yanga ya Simba Princess, Simba Queen yanakuzugeni. Vitambaa mnafungwa Simba.
Yanatuzuka kwa lipi?
Matokeo ya mechi ya mashabiki inawafunga vitambaa. Hamjui mnapokwenda. Sisi tunawahangaikia, injinia mnamtesa, wenyewe hamjielewi.
Injinia anatuhangaikia sisi kwa lipi?
Naenda kaka, naenda mimi.
Asante sana.
Wewe jiulize.
Huyu mimi
Hii mechi ya leo ajiulize. Kamuona nani pale?
ndugu yangu nilikuona kwenye ngumi, ulienda kama nani kule? Kama mtu wa milioni 20 au bodyguard?
Eh? Si unaona? Unaona mambo yao? Unaona mambo yao?
Nilimuona kwenye vitasa.
Akili zao ndogo. Umeona akili zao zilivyokuwa ndogo ndugu zangu. Yaani sisi kusema kwa tunawahurumia. Yaani kuna muda inafika mtu una huruma. Young Africans current form. Sawa? Mpaka sasa ndio klabu pekee, sawa, ambayo ikitoa mchezaji ni gumzo Afrika. Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki, tumemwona Clement Mzize ana goli la mchezaji mzawa, goli la AFCON.
Hivyo sisi tumevifanya, hivyo sisi tumevifanya.
Nisikilize. Wewe
Kwanza
Sisi tumevifanya.
alipata yule mchezaji na akaondoka nacho kwao.
Sako aliondoka na kiatu.
Nisikilize kwao.
Ngoja nikukumbushe.
Nisikilize. Mimi
Miquissone kama kwenye kuuza Miquissone tungeuza. Unaongea nini Daudi?
namalizia, umeuza wapi walirudi hapa wamefulia. Nisikilize, wao si kwetu mpaka leo wanakiwasha.
sikiliza.
Mbona Kisinda alirudi?
Mimi naendelea kukupa.
Wewe ngoja
Mbona Kisinda alirudi?
Sikiliza, angalia.
kwanza, kinachoongeleka hapa ni wachezaji ambao wanatoka na wanaenda kufanya vizuri, sio mchezaji ambaye anatoka anaenda kubeba viatu vya watu.
Mpaka sasa ni msimu wa 4 Young Africans. Msimu wa 4 Young Africans anachukua kombe back to back. Mpaka leo kocha Yote unaomuona Young Africans ambaye tunamuondoa tunamfukuza ndio anaenda kuwa makocha wa vilabu vikubwa huko Afrika.
Sako. Roman Folz amekuwa kocha klabu gani?
Sijui umenielewa blaza?
Usidanganye watu.
Jiulize hivyo vitu. Leo hii viongozi wa Young Africans kila siku wanapata vyeo, wanapanda wasfu, wanapanda kwenye madaraja makubwa na platforms kubwa kuitetea au kupigania mpira wa Afrika.
Roman amekuwa wapi?
Wewe unafanya kitu gani blaza?
Huyo anayepigania mpira Afrika nani?
Funguka, shtuka blaza, shtuka.
Baraka
Alafu sasa
Shtuka, Yanga yupo serious, acheki na wewe. Sio level zako saa hizi. Mimi nakwambia shtuka. Umeona ile pale ndugu zako wanaenda kupanda gari lao hicha lile.
Mabingwa. Sasa hivi ndio anaongoza ligi.
Mimi nawaambia Iliza iko wapi?
Anaongoza ligi.
Iliza iko wapi?
Uwanja uko wapi?
Jezi 10,500 blaza.
Uwanja uko wapi?
Shtuka!
Baraka
Bwana Messi.
Viongozi wako wapi? Leo wewe una kitu gani cha kuongelea kuhusu Simba ukitoa hii princess na nini?
hapo wamebaki kwenye Albadili.
Wewe zaidi ya Albadili, una kitu gani cha kuongea?
Wamebakia kwenye Albadili.
Mchezaji wewe, msemaji wenu kageuka kuwa comedian. Shtuka blaza, shtuka, watu wanakuhangaikia wewe mwenyewe hujijui.
Sina mtu wa kunihangaikia mimi Yanga huko. Yanga wana vitu vingi vya kujifunza kwetu.
Yaani kitu kilichobakia ni Albadili, ndio kitu pekee walichokuwa nacho Simba.
Na wanasema imeshawafika.
Bado.
Milioni 20 hamjaona mipasuko huko.
Yaani bado haijafika.
Ulipewa shilingi ngapi kwenye milioni 20?
Hela yangu inakuhusu nini?
Milioni 20 imeanza mipasuko, na hii mipasuko ni kidogo kidogo ambayo tumeianzisha sisi kupitia Albadili. Na hii ndio vitu ambavyo vinatokea. Tumeanza kule na matokeo ya mashabiki. Tumeanza kwa goli 2, tumekuja hapa mganga ambaye tumemtumia kwa mashabiki ndio huyo ambaye tumemtumia kwenye hii Simba Princess. Kwa hiyo pia nadhani tutaendelea hivyo hivyo na mwezi wa kwanza pia. Haya ni maandalizi ambayo tunaonesha kwamba kesho yetu inaenda kuwa bora zaidi. Siku zote nasema ibada njema inaanzia nyumbani. Ndugu yangu alikuja hapa, alikuwa hana ili la kufungwa, alikuwa na la kushinda. Lakini sasa hivi anashindwa kumheshimu mpinzani, anashindwa kuheshimu goli la Shikangwa yule amefunga kwenye mazingira magumu, anashindwa kuheshimu goli la pili la Mnuka. Anashindwa kuwapa heshima wapinzani. Yeye anasema tu kwamba walikuwa wana shida ya kutupa furaha. Haya ndio maneno pekee ya mkosaji. Wanasema mbazi kosa maua usingizia jua lilikuwa kali.
Yaani kitu anachokiongea William, yaani kitu anachokiongea William ni kitu ambacho kwamba ni kwamba hakipo.
Pole mzee wa mashuka.
Kwa sababu hata Uganda akata napigana na Tanzania, Uganda alisema naipiga Tanzania.
Unaongelea vita hiyo?
Hakusema kwani sisi ndo hiyo hakusema kwamba
Nikajua unaongelea mechi ya jana.
jana kulikuwa kuna mechi.
Taifa Stars na Uganda.
Mzee wa mashuka Albadili hiyo.
Albadili.
Sio yenyewe.
Ni Albadili hiyo Albadili.
Alafu katika waliopigwa hela naye yumo.
Ananihamisha.
Na ikapigwa.
Kapigwa hela ndio kwa hiyo hapana, kwa hiyo hapa na mawazo.
Kakwambia nani? Kakwambia nani? Kakwambia nani ka so umbea? Huu umbea huu.
Mnaibiwa na vijana wadogo, hela kweli. Wazee wazima mnaibiwa na watoto.
Usajili wa dirisha dogo.
Twende kwenye usajili. Alitajwa Allan Okello kwenye michuano ya CHAN, huenda atajiunga na Wekundu wa Msimbazi, lakini haikuwa hivyo. Sasa hivi anatajwa kujiunga na Young Africans. Pengine hizi karata mnazichanga vipi Young Africans na upande wa Wekundu wa Msimbazi? Ameshamtaja Engineer Hersi kwamba huenda dirisha dogo ama kubwa mchezaji kutoka Uganda atajiunga na Young Africans.
Yanga kama watakuwa wamemsajili Allan Okello, tunaonesha kwamba ni timu ambayo imekuwa kimpira sasa hivi. Kwa sababu wale nani timu yake nadhani Vipers kama sikosei, wameweka dau kwamba wanamuuza bilioni 1 na milioni kama 200 hivi. Kwa kama Yanga wataweza kuvunja na kutoa hilo dau, tutaonesha Yanga ni club katika zile club giant Africa. Yanga pia naye atakuwa ame take over kwamba anaonyesha kwamba na yeye sasa ni club bora. Kama kwa timu za Tanzania zinaweza kumnunua mchezaji bilioni 1 na milioni 200, mimi kwa hilo nawapigia makofi. Na pia Allan Okello tumemwona jana, ukiachana na kukosa penalty, ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri sana ambaye anaimbwa na vilabu vingi vya Afrika, lakini pengine mimi kwa upande wangu kwa Simba hawezi kutoa dau hilo kwa ajili ya Allan Okello. Sijui kwa Yanga, na Yanga kama watakuwa wamefanya hivyo, nawapa hongera sana kwa Allan Okello.
Unazungumziaje hilo mzee wa mashuka?
Kingola.
Bilioni 1.
Kingola. Ngoja akipita Kingola.
Bilioni 1. Kingola cha mabingwa wewe kinakuwasha nini?
Bingwa nani? Ujue, sikiza nikwambie. Ujue mimi sikujua dau lililowekwa na ndio maana sikutaka kuliongelea. Ujue kumbe Simba walivyomhitaji, walivyosikia hiyo hela ndio maana wakakaa pembeni. Waliona atasomea Albadili ili waweze kumchukua yule, asomee Albadili yule mchukue.
Sawa.
Yule anahitaji hela.
Sawa.
Na kama kweli injinia kaweka dhamira ya kumchukua, kama kaweka dhamira ya kumchukua, na imani kwamba sisi wenyewe wanachama tuna hela kuliko wanachama wote Tanzania. Yaani sisi wenyewe
Ila engineer aminiki.
kitu gani alishakuongopea?
Engineer aminiki. Ngoja
Alishakukompea hii.
Uwanja alikopea uwanja.
nikwambie kitu kimoja. Sikiliza.
Sasa nisikilize, ngoja kwanza, subiri.
Kiongozi, ngoja basi kwanza, ngoja.
Uwanja na Iliza vinafanana?
Eh?
Uwanja ni bei kubwa, nadhani katika zile siku 100 alizoahidi juzi ndo ziliisha.
Kuliko Eliza.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga uwanja wa Arusha mpaka leo hujaisha. Wewe miezi mitatu unajenga uwanja. Yule aaminiki. Hata ile la Okello lenyewe litakuwa la uongo ile. Wachezaji wake wa mafungu, kaleta Ekua wa mafungu, kaleta huyu sije kuuma wa mafungu, huyu Doumbia, wote wachezaji hamna. Yaani katika wachezaji usajili wa msimu ulioisha, msimu huu. Yaani wachezaji labda mmoja tu, simenelewa. Ndio naweza kusema at least kidogo anaweza akanani, lakini timu hawa unajua sisi watu wengi hawaelewi kwamba kinachoifelisha Simba ni maneno ya Yanga tu, simenelewa?
Unakaa wapi? Wewe unakaa wapi?
Maneno ya Yanga tu.
We
Changia mada.
Kinachoifelisha Simba na mabaya ya Simba ya nini ya Yanga yaonekane kwa sababu ya nini? Simba anafanya vibaya, lakini laiti Simba angekuwa anafanya vizuri hata kimataifa anafanya vizuri, tunawafunga wao, ungeona mabaya yote ya rais wao, simenelewa? Lakini kwa sababu tunafungwa ndo anafunikwa mabaya yote. Mimi nakwambia ukweli ili watu walijue kwamba kwenye klabu ya Yanga African Modern Taarab kuna mambo mengi sana maovu, simenelewa? Yaani kuna michezo mingi sana ya ajabu ajabu, lakini mwisho wa siku haionekani. Kwa sababu gani? Matokeo ndo yanafunika yote. Lakini mimi watu wangekuwa na jicho la kufikiria, hata yule mzee Magoma wangemkumbuka, simenelewa? Ndio timu pekee ambayo imekodiwa, simenelewa? Hii timu haiendeshi kwa misingi, simenelewa? Imekodiwa. Mpaka leo hawajui kwamba kitu gani wapi wanaenda na wapi wametoka, simenelewa?
nauli unayo unakwenda?
Nisikilize basi kwanza, mimi huwezi mimi sio omba omba, simeelewa?
Una nauli?
Ngoja nikwambie mimi sio omba omba, mimi na pikipiki yangu mwenyewe. Naambia kwamba mimi sio omba omba, nyinyi ndio omba omba, ndio maana mmezulumiana hela, au sio mmezulumiana hela kwa sababu gani?
Umenunua lini?
Au mashabiki machawa ndio hao wanaopiga piga kelele. Wewe ushasikia Simba tuna mambo ya ajabu ajabu? Mchezo tumecheza ila imetoka kote, lakini sisi kwa tumetulia, tumegawana vizuri.
Tuligawana vizuri, hela zilirushwa.
Hawa ilikuwa ni kama Santa Kalawe.
Lakini mwisho wa siku wao, shehe, mimi nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho hawakijui.
Mwenye kupate apate.
Albadili tulioisoma sisi Simba Sports inaenda kufichua mabaya yote ya Yanga African Modern Taarab bwana na Kishinaki, inaenda kufichua mabaya yao yote. Ndio maana sasa hivi nasikia wamedhulumiana hela, mara sijui tutaenda kuyaona mambo mengi sana nini maovu, simeelewa. Sisi tunawaambia yote kwa yote kwamba tuhakikishe kwamba tunashikamana, tunamuunga mkono Steve Barker ili aje kuirudisha heshima ya Simba Sports. Tumepoteza heshima kwa sababu ya nini? Sisi wenyewe wana Simba hatujitambui, hatujui thamani ya Simba.
Si ndugu yako?
Tunaishambulia Simba yetu sisi wenyewe, sio hawa.
Muulize.
Hawa hawezi kutupoteza sisi, lakini kama sisi tungeweza kushikamana, tumeelewa?
Mustafa, unauliza kwanza swali huku na William.
Tungeweza kushikamana, yote yasingetokea haya.
Msikize kwanza William basi. Msikize kwanza William.
Yaani Simba Sports imetengeneza njia mzuri, tumechonga barabara mzuri ya kuhakikisha kwamba Simba Sports inaonekana kimataifa.
Mustafa.
Lakini amekuja watu wachache, inaonekana Simba imefanya mabaya. She, barabara kutoka hapa mpaka unafika Gongo la Mboto, unajua nani alianzisha?
Mustafa
Hujui, lakini mwisho wa siku anakuja kuweka lami ndo anakuja kuonekana mzuri. Yule alianzisha barabara unamsahau.
alianzisha machili, alianzisha machili.
Sisi ndo kila kitu kwenye swala la mpira wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Barabara ya Gongo la Mboto alianzisha machili.
Simba Sports ndo baba wa mpira. Viongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa sana kupitia kwa tajiri Mo Dewji. No doubt kwamba Mo Dewji ndo mpira wa Tanzania kauheshimisha. Mashabiki wa Yanga African Modern Taarab walio wengi hawajui nini wanakifanya, si umeelewa? Sema kwa sababu sisi hatuna pa kuongelea, tunafungwa, umeelewa? Ndio maana tukaamua kuwafunga kwanza mashabiki, si umeelewa? Tumewaziba mdomo mashabiki baada ya kuwapiga chuma mbili. Yule nini kamati ya ufundi ile iliyotumika kwenye mechi ya mashabiki ndio kamati ya ufundi imekuja kutumika kwenye mechi hii ya leo. Tumeelewa? Na sisi wenye uchungu na Simba yetu, wana Simba sisi wenyewe ndio tunaenda kuhakikisha kwa namna moja au nyingine tunaenda kuisimamia Simba kwenye nini mwakani mwezi wa tatu.
Ndio maana mvua imenyesha usiku.
Hawa mwaka huu watatafuta mchawi, si umeelewa? Yaani mwaka huu, sikiliza basi kwanza, nisikilize.
Kidole na jicho. Kidole na jicho.
Mwaka huu watatafuta mchawi. Msimu unaokuja 2026 tunaenda kuianza kwa bashasha na starehe. Yanga African Modern Taarab kwenye makundi ya CAF Champions League hafuzu, Simba Sports anaenda kufuzu. Watu waamini hii kauli naoiongea kila siku. Simba ina wachezaji wazuri, si umeelewa? Na sio kama labda naogopa.
Hebu rudia. Rudia.
Yanga African Modern Taarab kwenye kundi la CAF Champions League pamoja na pointi zake 4 hawezi kufuzu. Simba Sports ana pointi hata moja, lakini ndo anaenda kufuzu kwenye hatua robo finali. Hutaki sikulazimishi, lakini mwisho wa siku utakuja kuamini hichi ninachokiongea.
Kwa maneno haya ya nani haya? Si ndio ya haya maneno haya.
Simba ina kikosi bora sana, lakini kuna watu wanatuchezea, si umeelewa? Sisi tunateseka kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kuwa na msimamo. Tunateseka, umeelewa? Tunateseka kwa sababu ya nini? Waliokuwepo pale hawana msimamo na sisi mashabiki wenyewe hatuna msimamo na Simba yetu. Kwa nini tushikamane? Nguvu na suruali na imeandikwa nguvu moja. Kwa sababu gani? Nguvu moja haipo, umeelewa?
Utapiga mic.
Kama ingekuwa tuna nguvu moja, maana yake yote yasingetokea haya, si umeelewa? Yeah.
Tumsikilize mzee wa mashuka. Vipi kuhusu taarifa za Morris Abraham?
Yaani ni kwamba kitu kimoja mimi nilikuwa naogopa mic. Sije karushwa huko au tukakosa vya kuongea. Kwanza ulisema unamuulizaje kwanza? Kwa sababu yana I say bora hata bora alitaja jina la sura nani sijui.
Nimesahau swali.
Steve Barker.
Amuulize.
Steven Barker ni nani eti?
Si ndo kocha wa Simba Sports kutoka Stellenbosch ya South Africa.
Unamjua?
Kile kibonge mnene.
Kibonge. Sasa yani Simba anachekesha sana yani. Yaani Simba yani sijui wafananishe na kitu gani. Yaani kocha wanayemfunga ndo wanamtaka sasa. Yaani kocha wanayemfunga ndo wanaomchukua. Ana mbinu gani mpya? Tuulizane. Kwa sababu kocha yule waliomfukuza Matatu, kocha Matatu nani?
Dume Telepative.
Alifungwa na Simba wakamchukua, wamemtimua. Yule tena aliyekuja walimfunga. Sasa je, kuna mbinu gani mpya atakayekuja kwa ajili ya kuiokoa Simba? Zaidi zaidi kuja kutakia lawama sisi wana Yanga. Wanachokitafuta sisi ni kutupa lawama, kuonekanika kwamba sisi tunawanyanyasa kila siku. Yaani tarehe 1 mwezi wa tatu. Tarehe 1 mwezi wa tatu. Kama wanakuja na kocha huyo, bora hata at least wabadilishe kocha mapema kabla yule kwanza kwa sababu yana na bahati ligi hamna. Yaani yule kocha kwa sababu ligi imesimama, ila ligi ingekuwepo mwaka mpya singekula.
Taarifa zimekuwa zikimzungumzia Morris Abraham hasa kutokea Young Africans. Vipi kuhusu taarifa hizo mzee wa mashuka?
Kutokea
Huku yupo mzee, huku
Young African.
taarifa zinatokea Young Africans zikimtaja Morris Abraham kwamba huenda akahamia Jangwani.
Morris mchezaji wenu wa Yanga.
Huku yupo mzee wa mashuka, huku yuko Williams. Nini cha kusema kuhusiana na Morris Abraham?
Hapo ngoja niweke shuka vizuri.
Hivi unavyotembeaga na shuka nyumbani kule walikuwa wamejifunika nini?
Ujue
Kama sasa hivi wamewahi kulala, maana sasa hivi ni saa 4. Wewe shuka baba unalo huku. Watoto wanajifunika nini? Maana kutembea na mashuka nyumbani sasa hivi saa 4, watoto wamelala, shuka unalo wewe.
Wewe shuka la kujifunika unalileta huko. Sasa watoto wako
Nyumbani nakuaje?
sema na moyo.
yapo mengi.
Sawa.
Yapo mengi.
Sawa.
Mimi naumwa. Mjue kabisa mimi naumwa.
Sawa, sawa.
Umefungwa au sio? Unaumwa na nini?
Acha Morris.
Morris.
Yaani nasikitisha sana. Hivi nilikuwa nasemaje vile?
Ulikuwa unasema Morris kama wamemsajili. Yaani ulikuwa unaendelea sasa.
So kama umemsajili, yani nilikuwa nataka kusema hivi. Ujue katika hii soka ya Tanzania au soka ya Afrika, siku zote unaambiwa kwamba yani ng'ombe hawezi kunenepa palipo kauka majani. Yani ng'ombe ananenepa pale ambapo kwamba majani yamestawi kwenye neema.
Kwenye neema.
Siku zote ukimwona mtu anagoma kufanya kitu fulani kisa jambo fulani, ujue kuna kitu kwamba amekiona. Kama kweli hizo tetesi zipo, kama kweli hizo tetesi zipo, kama zipo, kwa sababu siwezi nikaweka 100% kusema kwamba tunamchukua. Kama kweli hizo tetesi zipo za kumchukua Morris Abraham, yani mimi na imani, I swear, naongea, yani kombe la klabu bingwa linakuja hapa, kwa sababu katika watu ambao kwamba ni special hapa Tanzania, wa kwanza naweza nikasema kwamba ni Morris katika mawinga ambao wanatafutwa hapa Tanzania.
Ni mali ya Tanzania.
Ile ni winga ya Kitanzania, lazima tuipe maua yake. Yanga tuna wachezaji wazuri, tuna uongozi mzuri na tuna uwekezaji bora. Sio, unanielewa? Tukimpata mtu anayeitwa Morris Abraham, kwa hapo tunakwambia winga Abrahamu, winga Pacome. Yaani Dube ashindwe mwenyewe. Kama kweli tetesi hizi zipo, mimi nitakuwa wa kwanza kumpelekea injinia ua la pongezi.
Sio tetesi, ni kweli kabisa kama Morris amesaini miaka miwili, lakini mkataba wake ni 2099 ndio ataenda kucheza Yanga. Kwa sababu Simba Sport Club kijana kama Morris Abraham hatuwezi tukakubali aende kucheza kwenye timu ya wazee. Kwa hiyo
Kitu angoja kwanza, kitu kinachowaumbuaga hawa ni kusema huyu mchezaji tumewapa wa mzee, kwa sababu mpaka dakika hii wanajuta kwa Zimbwe. Mpaka dakika hii wanajuta.
Kwani mzee si mlisema nyinyi?
Nyinyi wenyewe mnapenda kubadilisha maneno.
Baada ya kuondoka
Nyinyi mlisemaje? Boka na Zimbwe.
tayari
Simenielewa. Walisema Boka na Zimbwe, Boka ni bora kuliko Zimbwe. Simenielewa. Sisi tukawaambia sikiliza.
tufungulie redio mpaka mwisho.
Sisi tukawaambia bwana, kama ni bora Boka basi haina shida. Bwana kapteni Zimbwe Junior nenda kule. Sasa hivi nani anakalia mbao ndefu?
Bega langu
Nani anakalia mbao ndefu?
Na pia sisi tuliwapa Zimbwe Junior ameondoka Simba Sport Club sio kwa Simba wenyewe kupenda, ila viongozi walishindwa kumpa heshima yake. Zimbwe na Simba alikuwa Zimbwe hataki kwenda na klabu nyingine. Shida tu viongozi wetu walishindwa kuthamini kile kipaji alichokuwa nacho Zimbwe. Kwa hiyo sisi hatuwezi
Ndo sababu watashindwa kuthamini yani kiwango cha Morris.
Morris,
Kwa kumalizia tu, kwa nini Simba Sports Club kuelekea dirisha dogo tetesi zake za usajili hazisikiki mpaka hivi sasa?
Si hawana hela.
Siku zote unapompiga mwizi, unapomfukuza mwizi, mbinu nzuri ni kumfukuza mwizi kimya kimya, kwa sababu hajui hatua zako unazokuja nazo, kuliko ukawa una kelele mwizi akaja akajichanganya na watu wengine ambao sio wezi, ukaja ukamwajibisha mtu mwingine. Kwa hiyo sisi ni kimya kimya, kwa sababu sisi tumeona kikosi chetu mapungufu yaliyokuwepo na tunagundua ni sehemu gani ambazo tunataka tuongeze watu. Kwa hiyo sisi mwendo wetu ni kimya kimya. Na
Mashuka, unakubaliana na hilo?
Kama wamemleta kocha kwa mbwembwe, watashindwa kuwatangaza wachezaji kwa mbwembwe. Kwa kinachotakiwa tu hapa leo, yeye labda angesema hivi, tunasubiri labda orodha ya kocha nataka mchezaji gani. Hapo labda ningemuelewa. Lakini kusema kumfukuza mchezaji kimya kimya, sio nani mwizi kumfukuza
mwizi mwizi wa milioni 20. Mwizi naye mzungumzia wa milioni 20. Kimya kimya.
Yaani hawa umesikia?
bye.
Umesikia? Hawa mwaka huu asipoangalia tutaingiza chaka kama kwa Conte tena. Conte sipoingiza ni chaka nyinyi. Haona kataa Conte.
Nani? Nani?
Umeona ule utofauti wa Bala Conte na
Bala Conte wamemleta anacheza draft.
Kwani si nimeaga? Si nimeaga?
kwenda wapi?
Eh?
Kwenda wawaishie shuka.
Unaenda wapi? Ala sana wawaishie shuka.